Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza mara baada ya Rayvanny kuweza kufuta vitu vyake vyote kwenye akaunti ya Instagram, na watu tulidhani ya kwamba Rayvanny amejiondoa WCB. Of course watu wengi sana waliweza kusema hivyo, lakini unaweza ukawa unaiona bio yake hapa Rayvanny ambayo imeandikwa Chui musician from East Africa TZ, BET Award winner, singer under WCB Wasafi, Sukuma Ndinga video, na akawa ameweka pia link ya YouTube ambayo inaweza kukupeleka kwenye hiyo video ya Sukuma Ndinga. So moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaconfirm ya kwamba bado yuko chini ya usimamizi wa WCB ni hapa ambapo ameandikwa signed under WCB Wasafi. Hiki ni kigezo pekee ambacho kinaweza kikakufanya uamini ya kwamba bado Rayvanny yuko Wasafi. Sasa Rayvanny mara baada ya kuweza kufuta vitu vyake vyote, tunaona akaunti yake hii ina hii posti moja tu ya kwanza ambayo ameiposti muda mfupi ambao umepita, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona ni kama masaa 16 ambayo amepita na lisaa amini siku moja bado haijakatika. Rayvanny ameweza kuposti hiyo picha na kuongea chochote kile, na ni picha ambayo inamuonesha mtu ambaye ameshika upanga na pembezoni unaonekana moto ambao uko unawaka, na hakuweza kuongea kitu chochote kile, lakini comment za watu ambazo zimekuja kwenye hii account zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba zimefikia watu wapatao 2434. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa ni watu maarufu sana ambao wamepata airtime ya kuweza kuja kwenye hii account ya Rayvanny. Kwa mfano hapa namuona Linex Sunday Mjeda, namuona Rorin_SA miongoni mwa watu ambao wameweza kuja kucomment, lakini pia ninamuona mtu mwingine ambaye anaitwa biz_updates, namuona Busiswa miongoni mwa watu maarufu sana na watu ambao wamefikia level kubwa kidogo kwenye industry ya muziki nchini Tanzania. So watu wengi sana walikuwa wanasubiria sana kuona Rayvanny atakuja na nini. Rayvanny atakuja na kitu cha aina gani? Hii ni moja kati ya update ambayo imenifanya niweze kukusogezea, na kama ambavyo pia unaweza ukawa unaziona hizi comment hapa zinaonyesha namna gani ambavyo watu walikuwa wamemsubiria kwa hamu zaidi. Na hiyo ndio post ya kwanza ambayo Rayvanny ameweza kuiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram mara baada ya kuweza kufuta posti zake zote ambazo alikuwa nazo kwenye hii akaunti ya Instagram.
Usisahau kusubscribe, kulike na